Nimeona ni vyema nitumie kipindi cha leo kutoa taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mtaala wa elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Masuala mengine nitakayoeleza ni pamoja na uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, hali ya ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha nne na mikakati iliyowezesha serikali kupata mafanikio katika ufaulu na uandikishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 2 Novemba mwaka 2023 katika mkutano wa 13 wa bunge lako tukufu nilitoa taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa sera ya elimu ya mafunzo 2014 toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Utoaji wa taarifa hiyo ulitokana na umuhimu wa sera hiyo mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake juu ya taifa hili, hususani katika swala la elimu. Tutakumbuka wote kwamba tarehe 22 Aprili mwaka 2021 ndani ya bunge hili Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kufanya mabadiliko katika mfumo wa elimu ulioko hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili limeakisi mawazo ya waheshimiwa wabunge ambayo kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiishauri serikali. Kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, serikali imechukua hatua mbalimbali. Kwanza, kwa kupokea maoni; mbili, kuyachambua; na tatu, kuanza utekelezaji baada ya kufanya maboresho. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka katika mkutano wa 13 wa bunge lako tukufu, serikali iliwasilisha taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee naomba bunge lako tukufu lipokee taarifa ya utekelezaji wa mabadiliko ya sera ya elimu kama tulivyowasilisha. Utekelezaji kwa mtaala mpya umeanza katika ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi darasa la kwanza na la tatu, elimu ya sekondari kidato cha kwanza katika baadhi ya fani za amali katika shule 96 za serikali na binafsi ambazo zina miundombinu wezeshi kama karakana na walimu wa fani hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji huu umeenda sambamba na kutoa mafunzo katika kata zote kwa walimu wa elimu ya awali na msingi kote nchini. Lakini vile vile kwa lengo la kuhakikisha mabadiliko haya yanatekelezwa bila kuathiri ubora wa elimu, serikali pia imetoa mafunzo kwa wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu 178 kati ya 184 wa halmashauri pamoja na maafisa elimu wote ngazi ya mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa utekelezaji wa sera utaendelea kufanyika kadiri ya mkakati na utekelezaji wake ambao unajumuisha uandaaji wa walimu katika fani mpya zitakazofundishwa ikihusisha maandalizi ya miundombinu mingine yenye lengo la kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu hususani katika mafunzo ya amali. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali imekamilisha maandalizi ya mfumo wa tuzo wa taifa, National Qualification Framework. Lakini vile vile serikali inaendelea na uandaaji wa nyenzo muhimu za kuwezesha utekelezaji wa sera ikiwa ni pamoja na mapitio ya sheria za elimu na baadhi ya sheria za taasisi, mikakati na programu za maendeleo ya sekta ya elimu pamoja na mipango ya utekelezaji wake katika ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo ikiwemo nyenzo za udhibiti ubora wa shule na elimu ya ualimu hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu maboresho ya sera na mitaala na mwelekeo wake katika kupitia njia mbalimbali ikiwemo redio za kitaifa, kijamii, television, magazeti, mitandao ya kijamii, mikutano na makundi mbalimbali ya wadau, makongamano na machapisho mbalimbali yanayohusu elimu. Aidha, serikali imefanya mikutano na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwaelimisha na kuwawezesha kuelimisha jamii kuhusu mabadiliko haya ya sera ya elimu na mataifa na mitaala. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya mapokeo ya wananchi, wazazi na jamii wameonyesha kuwa na matumaini na mwelekeo mpya wa elimu na mafunzo hususani eneo la upatikanaji wa fursa za elimu awali amali, ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja katika kuwapatia wanafunzi maarifa na ujuzi wa kazi mbalimbali. Hatua hii inatarajiwa kupunguza tatizo la ajira kwa wahitimu kwa kuwapa nafasi ya kujiajiri na hivyo kuondoa dhana ya kuwa serikali ndiye mwajiri mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile maboresho ya sera ya elimu yamepokelewa vema na watekelezaji wake ambao ni pamoja na walimu, hasa walimu wa awali, darasa la kwanza, la tatu na shule za amali ambazo zimeanza kutekeleza mtaala mpya mwaka 2024. Maafisa elimu ni miongoni mwa watu waliopokea vizuri, wadhibiti ubora wa shule, wamiliki wa shule binafsi ambao wameguswa na maeneo mengine na utekelezaji wake, ikiwa ni pamoja na uwezeshaji wa utekelezaji wa mtaala mpya. Aidha, maboresho ya sera na mitaala yamewagusa walimu kwa kuimarisha ajira za baadhi ya walimu ambao walisomea fani za mafunzo ya amali lakini zikawa hazitumiki, kuendeleza taaluma ya ualimu na usimamizi wake, na mafunzo haya yanaendelea kutolewa kwa walimu wa shule za serikali na binafsi kote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ushirikishwaji wa wazazi na jamii katika mabadiliko ya sera ya elimu na mitaala umefanyika katika hatua zote za uandaaji wa sera na mitaala. Aidha, katika kuwezesha wanafunzi kujiunga na shule za amali, wazazi wamekuwa wakishiriki katika kushauri fani ambazo watoto wao wangependa kusoma. Ili kuendana na mwitikio mkubwa wa jamii kuhusu mabadiliko, serikali itaendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa fursa za elimu hususani kwenye shule za amali kadiri ya maandalizi ya rasilimali za utekelezaji wake, ikiwa ni pamoja na walimu wa fani mpya ambazo zitaanzishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita inaendelea na jitihada za kuboresha elimu nchini kwa kutekeleza mikakati mbalimbali. Kutokana na juhudi hizo, tumeweza kuona mafanikio katika kuongeza kwa idadi ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi na kidato cha nne mwaka hadi mwaka. Matokeo ya mitihani ya kidato cha nne ya kitaifa yanaonesha kuwepo kwa ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaofaulu kutoka elimu ya msingi na kuendelea na elimu ya sekondari. Vile vile kidato cha kwanza, cha tano, cha nne na kuingia kidato cha tano nayo pia inaendelea kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuandikisha wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza kwa kutumia matokeo yanayotokana na takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na hadi kufikia tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu 2024, idadi ya wanafunzi wa darasa la awali walioandikishwa ni 1,268,917, wakiwemo wavulana 642,979 na wasichana 625,938, pamoja na wanafunzi wenye mahitaji maalum 2366, wakiwemo wavulana 1244 na wasichana 1122. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza ni 1,549,743, wakiwemo wavulana 772,019 na wasichana 777,724, pamoja na wenye mahitaji maalum 3311, wakiwemo wavulana 1781 na wasichana 1530. Wanafunzi wa darasa la kwanza walioandikishwa ni sawa na asilimia 89.6 ya matokeo ya uandikishaji wa wanafunzi waliokadiriwa kuwa ni 1,729,180 wenye umri wa miaka 7. Mheshimiwa Naibu Spika, udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza unaotokana na takwimu za wanafunzi waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza wapatao 1,092,984, wakiwemo wavulana 507,933 na wasichana 585,051. Udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza bado unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya ongezeko la wanafunzi wanaodahiliwa elimu ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza yanatokana na jitihada za serikali za kutekeleza mpango wake wa sera ya elimu bila ada ambao umewaondolea vikwazo wanafunzi kujiunga na elimu ya msingi na sekondari. Na kwa upande mwingine, mafanikio haya yanatokana na jitihada za serikali za kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji ambayo yanawavutia wanafunzi kudahiliwa na kuendelea na masomo ya elimu ya msingi na sekondari vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka miwili imetumia jumla shilingi trilioni 1.29 kupitia miradi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari Kama ifuatavyo. Mosi, jumla shilingi bilioni 484.3 zimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za elimu ya awali na msingi, ambapo jumla shule mpya zilizojengwa ni 342. Vyumba madarasa vilivyojengwa 9189, nyumba za walimu zilizojengwa 346, mabweni 28 na ukarabati wa shule kongwe 45. Mbili, jumla shilingi bilioni 837.8 zimetolewa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, ambapo zimejenga shule za sekondari mpya 486 hadi sasa. Vyumba madarasa 21,990, nyumba za walimu 280, mabweni 221, ukarabati wa shule kongwe 21, maabara 151 na mabwalo 23. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha hizo zilizoboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia shuleni, ambapo sote tumeshuhudia kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari, pamoja na kuimarika kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani darasa 7 na kidato cha 4. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na walimu na wadau wa elimu nchini ilijiwekea mikakati ya kuboresha elimu ya msingi na sekondari, ambapo vigezo mbalimbali viliwekwa na vilianza kutekelezwa mwezi Januari 2023 ili kuboresha elimu ya msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wote wa ofisi ya serikali, wa ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kubuni na kusimamia utekelezaji wa mikakati hii ya kuboresha elimu ya msingi na sekondari ambayo imeanza kuonesha mwelekeo mzuri. Aidha, nawapongeza sana viongozi wa ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, kata na shule pamoja na walimu na wazazi kwa kushirikiana vema katika kutekeleza mikakati hii ya kuboresha elimu, ikiwemo swala la upatikanaji wa chakula cha wanafunzi shuleni kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru wewe binafsi na waheshimiwa wabunge wote kwa kuendelea kuhamasisha vizuri wananchi katika shughuli zote za maendeleo ya elimu, pamoja na kuunga mkono kwa dhati jitihada za kuboresha elimu nchini zinazofanywa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha, naomba nitumie fursa hii kuzielekeza ofisi za Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuzingatia masuala yafuatayo. Moja, kuhakikisha kwa wanafunzi wote wenye rika lengwa wanaandikishwa shuleni kwa wakati. Lakini mbili, kuendelea kusimamia udhibiti wa michango holela mashuleni. Tatu, kuhakikisha kuwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya mafunzo ya utekelezaji wa mtaala mpya zinatumika kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie taarifa yangu kwa kutoa wito kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wenye umri wa kujiunga na elimu ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza wanadahiliwa na kuanza masomo mara moja. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa rai kwa viongozi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa walimu wetu kwa upendo na uadilifu ili kuwatia moyo na kuongeza ari ya uwajibikaji na kuleta matokeo chanya ya ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.